Mheshimiwa Rais wetu kama mnavyomsikia na kumuona, malengo yake ni kufanya Tanzania bora ya kisasa yenye maendeleo makubwa na inayotamba kwenye kila sekta, lakini ikiwemo sekta ya michezo. Kwa hiyo kile mlichoenda kukifanya kiliwakilisha nchi na mkawa mmetekeleza matamanio makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu katika michezo. Kila siku amesema na ametoa motisha mbalimbali na kutoa msukumo mbalimbali wa kuona Tanzania inafanya vizuri katika sekta ya michezo pamoja na sekta nyingine. Lakini sisi tumepewa kipande cha mkoa wa Dodoma, na sisi tunatamani ukisema Tanzania uwe umeisema Dodoma, kwa maana ya kuwa kila sekta ya mkoa wa Dodoma ifanye vizuri. Lakini kizuri zaidi kwenye michezo, Dodoma tumeanza kujipambanua kama mkoa wa utalii, na nilikuwa nawaambia watu sasa kwa ile lugha ya South Africa kule, to make Dodoma the best destination for tourism in Africa and in the world. Sasa kama ndivyo, katika maeneo ya utalii tuliyoyaainisha ni pamoja na utalii wa michezo. Kwa hiyo hiki mnachokifanya sisi msione tunajivunia kwa bahati mbaya. Tunajivunia kwa utashi mkubwa na kwa dhamira njema kuwa mnafanya yale matamanio ya mkoa wa Dodoma. Tunasema everything in Dodoma is tourism. Kila kitu kwa mkoa wa Dodoma ni utalii. Ni michezo ni utalii, ni elimu ni utalii, ni mifugo ni utalii, ni kilimo ni utalii, ni afya ni utalii, na kila kitu unachokifikiri kwa Dodoma ni utalii. Sasa Fountain Gate mlichokifanya mmetufurahisha kwa sababu ni kama mmetufungulia mlango wa yale matamanio tulionayo ya kufanya mkoa wa Dodoma kuwa ni mkoa wa utalii wa michezo.
Na niseme tu kwamba kwa hatua hii ambayo tumefikia kwenye kuwa mabingwa wa CAF kwa maana ya Afrika, ni hatua kubwa na ni motivation kubwa sana kwetu sisi kama Fountain Gate, kwamba unakuwa unafanya jambo alafu mwisho wa siku unafika mahali unasema kwamba Fountain Gate Secondary, timu ya wasichana mpira wa miguu, imekuwa bingwa wa CAF African Schools Championship, Football Championship, na niseme kwamba ni hatua kubwa mno, na hii inatumotivate zaidi na tuendelea kututia moyo kwamba yale malengo makubwa tulionayo ya kuendelea kukua, kwamba tufikie mahali kwamba tuwe na kituo cha michezo, na kwa Dodoma tunakwenda kuwa na kituo cha michezo, ndio lengo letu kubwa. Na fedha hizi ambazo tumezipata kwa ujumla tunakwenda kuinvest kwenye kuendeleza miundombinu ya shule pamoja na michezo kwa ujumla. Na lengo letu la kwanza kwamba tunakwenda kujenga maabara kwa ajili ya vijana wetu hawa ambao ni wana michezo, lakini wakati huo huo tunakwenda kuwa na kujenga kiwanja cha mpira ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza kukuza michezo.